Mpenzi mtazamaji wa Kilimo Nafuu TV, na leo nitaangazia kidogo kuhusu ukulima wa mabilinganya. Mabilinganya kwanza yako aina nyingi. Kuna mabilinganya ambayo yanakuwa marefu na yanakuwa membamba, na mengine ambayo yanakuwa ni manene na yanakuwa ni mafupi. Sasa unaweza kuona hiki ni kitalu ambacho yaliyotikwa mabilinganya na kwa sasa na muda mrefu kidogo. Kwenye kitalu hiki yaliyotikwa kwa kutumia mbolea za kienyeji, mbolea za ng'ombe, lakini pia baada ya miche kuwa mikubwa kidogo ikaongezwa mbolea ya aina ya urea ili kuweza kuwezesha hichi kitalu kiweze kukua. Lakini ni gharama nafuu kwa sababu mbegu ya mabilinganya unaweza ukainunua kwa 5,000 na hiki kitalu ni zishapandwa na baada ya hapo zikawa zimepandwa nyingine, hizi zilikuwa zimebaki tu. Kwa hiyo ni nyingi unazoweza ukapanda ukapanda tena ukapanda tena, ni kiasi kikubwa sana. Sasa unaweza kuona haya ni kama yana mwezi mmoja, na baada ya hapo ni yanaweza kawa tayari kwa ajili ya kupandikizwa na baadaye hata kwa ajili ya kutoa matunda. Ni kupeleke mahali pengine ambapo yamepandikizwa na mengine ambayo tayari yana matunda. Na tukihamishia mabilinganya yetu shambani, unavyoweza kuona haya yamepandwa kutumia samadi ya ng'ombe, na unaweza kuona kabisa sasa hapa ndio yanaanza kuwa yanaenda vizuri kabisa. Na mabilinganya ni mmea mzuri kwa sababu kidogo kupata shida kama ambavyo mpata huu hapa inakuwa ni kazi ngumu, ni kazi ngumu na ni mara chache sana, na kwa sababu miche mingine unakuwa nayo ya ziada unaweza ukabadilisha tu. Baada ya hapa mabilinganya huwa kwa kawaida yanapata kuzaa, kutoa maua na kuzaa. Ni muda mfupi tu, ndani ya mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu yanaanza kuzaa. Na baada ya hapo mabilinganya yanatoa maua na maua yake yanakuwa kama hivi. Sasa unaweza kuona haya ni mabilinganya ambayo yanakuwa ni mafupi na matunda yake kuna ukubwa mbalimbali wa haya matunda. Unaweza kuwa unaona jinsi gani ambavyo matunda yanakuwa yanaonekana, matunda yanakuwa yanaonekana. Na kwa mfano huu ni mche mmoja tu na matunda una matunda kama 6 mche mmoja, na bado huku juu maua mengi yanazidi kutoka. Sasa pia haya ukiyahudumia vizuri yanakuwa na uwezo wa kutoa matunda ambayo ni makubwa, matunda ambayo ni makubwa, matunda ambayo ni makubwa kabisa, makubwa. Na kwa ukubwa huu wa matunda huwa unaweza ukayauza kwa bei mbalimbali, unaweza ukayauza kwa bei mbalimbali kulingana na eneo lenyewe ulilopo, wanauzaje haya mabilinganya, wanauzaje. Lakini kimsingi ni kwamba unatumia gharama ndogo. Haya hayahitaji madawa mabilinganya ni ambayo hayahitaji madawa kabisa. Unatumia gharama ndogo kabisa toka umepanda, unaweza tu ukapuliza tu dawa, lakini hiyo dawa si kwamba usipopuliza wadudu wanayala. Haya hayaliwi na wadudu. Ni zao ambalo halishambuliwi na wadudu na ni rahisi sana kulima, rahisi sana kulima. Kwa hiyo linaweza likakurahisishia sana kuweza kupata kipato chako kirahisi, na unalihudumia kwa sababu linavumilia sana ukame, hivyo unalihudumia kwa kumwagilia mara chache tu, na ukishamwagilia mara chache unakuwa tayari unapata mazao yako, unapata mabilinganya yako yakiwa yako tayari na unayauza kwa bei ya jumla. Hivi mimi nakuonyesha ni kilimo nafuu, kinahitaji gharama ndogo na unatumia muda mfupi tu kuweza kufanyeje kuyavuna hayo mabilinganya yako. Yani nakuonyesha kilimo nafuu, yani kama unataka kufanya kwa ukubwa zaidi unakuwa tu unaongeza ukubwa na upana wa eneo lako ambalo unakuwa unafanyia kazi. Kwa hiyo usisahau kwamba lengo na nia ni kukuwezesha kuishi kwenye maisha ambayo usiwe mtu tegemezi na usiwe kiumbe ambaye utakuwa unakosa hadi chakula. Namna hata unavyoweza kuona bustani yangu imelimwa vitu mchanganyiko. Na hii yote ni kutokana na kwamba tunaendelea kufanya bustani na pia tunaendelea kumwabudu Mungu ambaye anatufundisha. Unaona bustani yangu ina mazao mchanganyiko. Nitakuwa nakuletea vitu mbalimbali, Chinese, tutakuletea hii mipapai, Na wakati mwingine tunaweza kukuletea hata jinsi ambavyo unaweza ukafanya ukaweka greenhouse na vitu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaona hii bustani na vitu mchanganyiko, na hapa unakuwa unapata mboga za aina mbalimbali kwa gharama nafuu kabisa. Hii haihitaji hadi uende sokoni ukanunue mboga, ukanunue mchicha, majani ya maboga, majani ya kunde, mabilinganya, unakuwa unalima mwenyewe hapo hapo nyumbani. Hivyo kama unaenda sokoni unaweza kwenda kununua vichache au hata vyote unaweza ukawa navyo, hata kama una kaeneo kadogo tu hapo nje. Kwa hiyo nikutakie tu wakati mwema na nikutakie wakati mwema. Usisahau kusubscribe channel ili kuweza kupata updates mbalimbali za kwenye Kilimo Nafuu, uweze kujua jinsi ya kulima vitu mbalimbali. Pia unaweza ukacomment hapo chini ili kuweza kujua kwamba ni namna gani unaweza kufanya kazi mbalimbali kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Nikutakie wakati mwema.